Katika maisha, kila binadamu anapenda kuwa huru vile apendavyo na atakavyo, hasa pale linapokuja swala la kuchagua kipendacho. Wengi hufarakana kwa mambo mbalimbali, hasa pale wanapowakataza wenzao kufanya yale wanaoyaona kwao ni sahihi. Hivyo mwisho hutokea ugomvi, kwani wao huanza kujenga hoja, mara o, huwezi kunipangia maamuzi yangu, niache nifanye ninavyojisikia. Wakati mwingine wanaokataa kupewa ushauri juu ya kufanya maamuzi hayo hupatwa na matatizo, na wengine huangamia kabisa au kupoteza mali, na mwisho wanaanza kujilaumu. Aisee, ningelijua nisingelikataa ushauri wa ndugu yangu, ona sasa amenikuta, nitaweka wapi sura yangu? Lakini pia wengine hukatisha malengo ya wenzio kwa kuwashauri kuachana na kile wanachokiona ni sahihi kwao kukifanya katika maisha yao, na wao huwasikiliza na kuacha mara moja. Lakini baadaye wanakuja kujilaumu pia kuwa bora nisingemsikiliza ndugu yangu, ona sasa nimeikosa bahati. Yote hayo mwisho husababisha chuki kati ya watu na watu katika ulimwengu wa sasa hivi. Katika hadithi ya Broken Promise unaelezewa ukweli mtupu juu ya maisha ya Kasio na Angeles. Vijana hao walitokea kupendana kiasi kwamba dunia nzima ilisimama, kwani mapenzi yao hayakujificha machoni kwa watu, na wao waliamini kuwa ni sahihi kuweka wazi mapenzi yao, kwani walijua fika wanapendana na kuachana kwao ni mpaka kifo. Maisha ya Kasio kabla ya kukutana na Angeles. Kasio ni kijana ambaye anatokea kwenye familia yenye watoto 9, na katika familia hiyo Kasio ndiyo mtoto pekee wa kiume. Kasio ni mtoto wa pili kuzaliwa, huku wa kwanza akiwa ni dada yake, pia alifuatiwa na wadogo zake 6, wote hao ni wa kike. Kasio anaishi Nairobi na ndiko wazazi wake walikozaliwa, hivyo Kasio ni Mkenya. Kitu pekee alichokuwa anapendelea kijana huyo ni mziki. Kasio alipendelea sana kusikiliza mziki, hata akiwa na mawazo basi dawa yake ilikuwa ni mziki, na alipokuwa akisikiliza mziki basi mawazo yote yalikuwa yakifutika mara moja kichwani mwake. Mbali na hilo, Kasio ni kijana mcheshi sana na muda wote alipenda sana kuona watu wakifurahi. Kasio baada ya kumaliza masomo yake ya kidato cha 6 alibahatika kwenda kusoma chuo cha uhasibu kilichopo Moshi, Kilimanjaro nchini Tanzania. Maisha ya chuo. Kwa mara ya kwanza Kasio alipofika chuoni katika chuo cha uhasibu kilichopo Moshi, Tanzania, kwanza alistaajabu sana kuyaona mazingira ya Tanzania, kwani yalimvutia sana, na kingine kilichomvutia zaidi ni pale aliposhuhudia mlima Kilimanjaro kwa macho yake ya kuzaliwa, kwani alikuwa akiuona kwenye vitabu na kwenye runinga tu. Kasio alifarijika sana kufika sehemu yenye vivutio vingi na vya kupendeza. Hakika alitokea kuupenda mji wa Moshi nchini Tanzania. Maisha yaliendelea japo alipata ugumu kidogo, kwani alikutana na jamii mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali nchini Tanzania, lakini alijitahidi kuwazoea na kuishi vile wanavyoishi wao kulingana na utamaduni wa Kitanzania. Kasio alipata marafiki tofauti tofauti, wakiwemo wa kike na wa kiume. Siku moja wanachuo wote walitakiwa kufanya usafi wa chuo kizima. Basi watu walipangiwa maeneo kulingana na muda wa kusoma, yaani wale wa mwaka wa kwanza, wa mwaka wa pili na wale wa mwaka wa tatu. Wakati Kasio yupo bize kufanya usafi, alitokea mdada mmoja na kumuomba fyekeo, yaani slash. Kasio alimtazama dada yule bila kupepesa macho na kujisahau kama alikuwa anaongeleshwa na dada yule. Samahani kaka, naomba unisaidie fyekeo lako mara moja, dada yule alimwongelesha. Kasio alijikuta akiongea mwenyewe tena kwa sauti. Hakika hii Tanzania ina watoto wazuri mashallah. Wazuri sana, sijawahi kuwaona hata nchini kwetu Kenya. Wakati anaongea vile, binti yule alionyesha kutabasamu, kwani aligundua kuwa akili za Kasio hazipo pale bali zinafikiria juu ya uzuri wake. Kaka, mbona unaongea mwenyewe halafu nakuongelesha unijibu? Ah, samahani dada yangu, nimepitiwa. Yaani hapa najihisi njaa kiasi kwamba sikusikia kipindi unaniongelesha. Binti yule alicheka baada ya kusikia vile, kwani alijua kuwa Kasio anamzuga tu kusema uongo. Pole jamani kaka yangu, asante. Vipi nikusaidie nini dada yangu? Kasio alimuuliza yule dada. Naomba unisaidie fyekeo lako nikamalizie pale kwenye eneo langu, fyekeo langu halina makali. Usiwaze dada yangu, naomba nikakusaidie kama hutojali. Hapana jamani kaka yangu, asante, nitamalizia mwenyewe kwani ni kisehemu kidogo tu kimebakia. Twende tu dada yangu nikakusaidie, usiwe na wasiwasi. Kasio alizidi kumfosi dada yule ili akamsaidie. Basi sawa, twende. Wakati Kasio anasafisha eneo lile, binti alionekana kumtazama kwa umakini namna anavyofanya kazi kaka yule. Jamani, huyu mkaka anaonekana anajua kujali sana. Yaani kang'ang'ania kuja kunisaidia wakati hata kwake hajamaliza. Binti yule alionekana kuwaza huku akizidi kumtolea macho kijana Kasio aliyekuwa biza akisafisha eneo lake. Asante kaka yangu, usiwaze dada, ni kawaida tu. Kasio alimjibu baada ya kuambiwa asante, kisha alielekea kwenye eneo lake ili akamalizie na yeye. Wakati anaenda, binti yule alionekana kumuita. Samahani kakaangu, mimi naitwa Angeles, sijui mwenzangu unaitwa nani? Oh, kumbe una jina zuri kama sura yako. Dada yule alianza kucheka baada ya kuambiwa vile, kwani Kasio aliongea kwa ustadi wa hali ya juu. Jamani we mkaka, embo acha utani basi. Kweli dada yangu, kwani hata watu husema kizuri husifiwa. Tuachane na hayo na kutania tu dada yangu. Mimi naitwa Kasio, nimetokea Nairobi nchini Kenya. Aha, kumbe hata wewe una jina zuri kama utani wako ulivyo. Kasio alicheka baada ya kusikia vile. Asante sana Angeles, binafsi nimefurahi kukutana na wewe. Unaonekana msichana mtaratibu sana, mpole, halafu sio mwongeaji kwa mwonekano wako. Kawaida tu kaka yangu, hata mimi nimefurahi kukutana na mkaka mtanashati kama wewe. Umependeza sana. Angeles alimsifia Kasio huku akifinyafinya vidole vyake na kunyofoa nyofoa nyasi. Kama unavyojua tabia za wadada, wakiwa wanaongea na wakaka hukata nyasi na majani kama wanafanya usafi wa mashamba. Asante sana dada yangu, hata wewe umependeza sana. Vipi, naweza kupata namba zako? Samahani lakini kama nitakuwa nimekukwaza. Namba zangu tu, hilo usiwaze kaka yangu. Angeles alimtajia pale pale namba zake. Muda wa kufanya usafi uliisha, basi wakarejea kwenye majukumu mengine binafsi mabwenini kwao. Rafiki yangu Amoni, inaonekana huku Tanzania mmebarikiwa vitu vingi sana. Vitu gani hivyo Kasio unavyovizungumzia? Naona mazingira yanavutia sana, yaani hayanichoshi kuangalia. Aha, kumbe mbona yapo kawaida tu, sie tushayazoea. Lakini pia mbali na mazingira kuna wasichana warembo sana huku Tanzania, sijawahi waona kwetu Nairobi. Amoni ambaye ni rafiki yake na Kasio alicheka baada ya Kasio kusema vile. Rafiki yangu Kasio, unajua unafurahisha sana. We umefika hujamaliza hata mwezi unaanza kusema hivyo, kwani umewaonea wapi warembo hao? Rafiki yangu Amoni, nakwambia ukweli. Yaani mimi wakati nasafisha mazingira alitokea mtoto mkali manzee, pisi ile mbaya. Sema kawaida tu, kuwa makini, vinginevyo utakosa ulichokuja kutafuta Tanzania. Amoni alimtania kwa kumwambia vile. We, siwezi kosa kitu mimi, sema lazima nikamkatie juu vyenye ni mzuri. Sawa, lakini kuwa makini kijana wangu. Waliongea mengi pale Kasio na rafiki yake Amoni. Siku zilizidi kwenda, Kasio alizidi kuwa mwenyeji sana, kwani alijua sehemu mbalimbali za Moshi pale. Kasio alitokea kumpenda Angeles, lakini ilikuwa ni shida sana kumfuata na kumtamkia kile kinachomsumbua moyoni mwake. Usiku alikuwa akitazama namba ile aliyompatia Angeles, lakini alishindwa kumtafuta, kwani alijiuliza atamwambia kitu gani baada ya kumtafuta. Basi ikawa ndiyo mchezo wake kuitazama namba na kuipotezea. Darasani alikuwa akimtazama Angeles kiasi kwamba uzuri wake ulimchanganya mpaka akawa haelewi nini kinachofundishwa darasani. Muda mwingi darasani aliutumia kwa kumtazama Angeles. Amoni aligundua hali ile, hivyo ilipofika jioni aliamua kumwambia rafiki yake Kasio kuhusu jambo lile. Rafiki yangu, unaonekana muda mwingi unamwaza sana dada yule anayekaa pembeni yako. Hapana rafiki yangu, kwani unamzungumzia mdada yupi? Angeles. Kasio alivyosikia jina lile alibadilika na kuwa mnyonge. Vipi rafiki yangu, mbona umenywea?
Kiukweli rafiki yangu, yule dada ananichanganya akili zangu kiasi kwamba nikimuona nashindwa hata kusoma. Mbaya zaidi, hata mwalimu akiwa anafundisha darasani, yani mimi simuelewi kabisa. Du, kweli Mkenya kapenda sio poa, Amoni aliwaza moyoni. Sasa rafiki yangu, umechukua uamuzi gani kuhusiana na swala hilo? Yaani hata sijui nifanyeje, nawaza jinsi ya kumtokea hata nashindwa. Amoni alimcheka Kasio baada ya kusikia vile. Sikia, kwani unafeli wapi kijana? Mwanaume huwa haogopi hasa akipenda. Kwani kipi unachokiogopa kwa yule demu? Da, kuona nishauri nimtokee sio? Ebo, kumbe ukajua nini? Wewe kamsemeshe, mbona ize tu chale yangu? Atakuelewa pale swaga zako tu, lakini angalia usije ukatumia swaga za kukatia mademu anairo. Eti manzee nimekuelewa tukakatiane, hapo utafeli. Sawa rafiki yangu, nimekuelewa. Mimi ngoja niandae mazingira ya kumwibukia, ndio ufanye chapu, vinginevyo atakatiwa na machali wengine. Yote hayo yalikuwa ni mazungumzo kati ya Kasio na Amoni. Siku iliyofuata Kasio aliamua kumsemesha Angeles kuwa na mazungumzo na yeye mida ya jioni, naye Angeles hakupinga hilo. Jioni ilipofika, basi walienda sehemu yenye utulivu ili wakazungumze. Ehe, Kasio, niambie una lipi la kuniambia kaka yangu? Angeles, mimi na kitu nataka nikueleze, ikiwa kitafaa basi usisite kunijibu, na ikiwa kitakukwaza basi niuie radhi pia. Hata usiwaze Kasio, wewe zungumza tu. Angeles, unajua wewe ni mwanamke mzuri sana unayevutia kiasi kwamba kila mwanaume aliyekamilika akikutazama lazima ujinga wowote umjie kichwani. Upande wangu toka ile siku ya kwanza nikuone, nilitamani niseme jambo na wewe, ila nikawa napata ugumu. Kama unavyojua siku zote, nyumba usiyoijua ni vigumu sana kujua namna gani ya kufungua milango yake. Angeles, nakupenda sana kiasi kwamba nashindwa kujizuia mpaka nasema hivyo. Najua utawaza mbona imekuwa ghafla, lakini ni kama kipepeo aliyetua juu ya ua zuri lenye kuvutia na lenye kunukia. Na hata utakapomuuliza kwa nini ametua ghafla kwenye ua hilo, lazima atakwambia nimetua ghafla kwa sababu ndilo ua lenye uzuri wa kuvutia. Nafsi yangu inakuhitaji kiukweli, nimekupenda the way unavyoonekana kiasi kwamba macho yangu hayawezi kuchoka kukutazama muda wote. Tafadhali Angeles, naomba uwe upande wangu, nakupenda kweli na nitakuwa na furaha pale utakaponiweka moyoni mwako. Angeles alikaa kimya, aliyatafakari maneno yale yaliyozungumzwa na Kasio. Kasio, nafurahi sana kusikia hivyo. Kumpenda mtu ni jambo la heri. Hata mimi mwenyewe nakupenda tena sana, lakini upendo wangu kwako nakupenda kama kaka yangu, lakini sio hivyo unavyotaka wewe iwe. Naomba tu tupendane kama kaka na dada, basi inatosha. Ukizingatia hapa tumekuja kusoma ili mwisho wa siku kila mmoja apeleke matokeo mazuri kwao. Hayo mengine ni ya ziada tu, hivyo yasikupotezee muda, mwisho ukashindwa kufikia malengo yako. Maneno ya Angeles yalimfanya Kasio akate tamaa, kwani yalimvunja moyo sana, na wakati ule alijua hawezi kumpata kwa kauli zile alizokuwa anazitoa Angeles. Tafadhali Angeles, fikiri juu ya ombi langu, namaanisha sana kukutamkia kuwa nakupenda. Sina maana kukufanyia drama, bali nakupenda kweli. Tafadhali ridhia ombi langu kuwa katika upande wangu, japo moyo wangu upate faraja ya kuwa na wewe mwanamke mzuri. Najua upande wako sio rahisi sana kubaini ni maumivu kiasi gani nayapitia. Nitafanya chochote kile ambacho nahisi nikikifanya kwako itakuwa ni jibu tosha kuwa nakupenda kweli. Tafadhali Angeles, jaribu kuwa na moyo wa huruma, nakupenda sana. Angeles anapata wakati mgumu sana, kwani Kasio alizungumza yote kwa uchungu na alionyesha kwa hisia kweli ana upendo wa dhati kwake, lakini ni kama fumbo kujua moja kwa moja kama atakuwa na mapenzi ya kweli. Hapana Kasio, naomba tuachane na swala hili. Mimi naogopa sana. Watu wengi wamepoteza mwelekeo kisa kuchanganya mapenzi na masomo. Na hicho kitu ndicho ambacho mama yangu ananisisitiza kuwa nisijaribu, na kila anapowasiliana na mimi haachi kulizungumzia. Kiukweli mimi siwezi, naogopa sana Kasio. Kasio anachukua kitambaa na kujifuta jasho usoni kwake, lakini Anaonekana kupumua kwa stepu mithili ya mtu aliyebanwa. Amini kwamba upendo wangu kwako hautokuwa na madhara yoyote, kwani najitambua sana, sipo tayari kumuona mtu nimpendaye anaharibikiwa maishani mwake. Hapana, mimi sipo kihivyo. Amini kuwa nakupenda na sio kwamba nataka nikuchezee Angeles. Upendo wangu kwako, it is not for fun, Angeles, it is just for future only that. And I promise you that this love for you, it wanna be endless love till I and you die. Usipime upendo wangu kwako kwa mizani ya macho yako, kwa sababu hutokuwa sahihi kutoa maamuzi. Nipe nafasi, vitendo vitakudhihirishia kuwa na mapenzi ya kweli kwako na sio kukuchezea. Kuhusu kusoma, utasoma kwa uhuru tu, pia nitaongeza chachu ya kusoma kwako bega kwa bega. Angeles anabaki njia panda, anashindwa kuchukua maamuzi muda ule, kwani nasaha za Kasio zilifanikiwa kuteka fikra zake kwa kiasi kidogo, mithili ya punje ya haradani. Angeles ni kama alimuelewa Kasio. Unanihakikishia vipi kuwa upendo wako hautoleta madhara kwangu na katika masomo yangu? Angeles alimuuliza Kasio. Mbingu na nchi zimejaa ukweli mtupu juu ya upendo wangu kwako. Nipe nafasi, naomba nikuhakikishie kwa vitendo. Kasio alimjibu Angeles. Kimya kinatawala kwa Angeles, anaonekana kuhangaika kutafuta maneno mithili ya mtuhumiwa aliyepandishwa kizimbani. Sawa, naomba unipe muda nikafikirie ombi lako. Okay, lakini nikuombe kitu kimoja. Katika kufikiria kwako, naomba usimshirikishe mtu yoyote zaidi yako wewe na Mungu. Tambua kuwa dhumuni langu ni wewe na mimi kuwa mwili mmoja. Hivyo utakapomshirikisha mtu mwingine, jua kabisa tayari umeongeza mwili wa pili ndani yetu, wakati mimi na wewe ni mwili mmoja. Zingatia hilo sana. Angeles anapumua kisha anatazama vidole vyake mithili ya mtu anayekagua kucha ipi ndefu ili aikate. Anaanza kutafuna kidole cha mwisho, anakunja-kunja kitambaa chake, anapumua tena kisha anamtazama Kasio usoni. Kasio naye anamkazia macho kwa muda kama wa dakika 2. Walibakia kutazamana, mwisho wote walijikuta wakitabasamu. Kengele inagonga kuwaita ukumbini kwa ajili ya chakula cha jioni, yaani dina, na mazungumzo yao yanaishia hapo. Rafiki yangu, vipi? Amekuelewa Angeles? Sina uhakika, lakini kwa ishara tu inatosha kuamini kuwa mambo sio mabaya, punde matokeo yatakuwa mazuri. Anatokea msichana mmoja anakatisha maongezi ya Kasio na Amoni. Mambo zenu? Safi tu, hali vipi dada? Wanaitikia kwa pamoja. Niko poa sana, samahani, naweza kuongea na we Kasio mara moja? Kasio na Amoni wanatazamana kwa muda wa sekunde 3. Mwisho Amoni anaonesha ishara ya kumtaka Kasio akamsikilize tu. Wanatoka pembeni kidogo, lakini ndani ya ukumbi mle mle. Samahani Kasio, na ujumbe wako nimeagizwa nije nikuletee. Anaingiza mkono kwenye mfuko wa sketi na kutoa karatasi. Shika hii karatasi, kila kitu kipo ndani yake. Mimi naitwa Cleopatra. Kasio anapokea karatasi ile na kuiweka mfukoni. Anaangalia huku na huku, ghafla anakutanisha macho na Angeles. Anashtuka na kutoweka pale. Vipi, amekwambia kitu gani? Amoni alimuuliza. Sijajua bado, make kanipatia karatasi, hata sijui ndani kimeandikwa nini. Vipi, mbona hujatulia bado? Unaangalia nini kwani huko? Amoni anamuuliza Kasio baada ya kumuona kitazama huku na huko. Wakati nime SMS inaingia kwenye simu ya Kasio, anakatisha kuongea na kuisoma SMS hiyo. Nini ulichokuwa unakizungumza na huyo mwanamke? Kasio, vipi, mbona unaonekana kushtuka? Vipi kwani? Wakati naongea na yule mwanamke, Angeles alikuwa pembeni akituangalia. Sasa hapa ndo kanitumia SMS hii. Amoni anachukua simu na kuisoma ile SMS. Mtoto ashakukubali, mara hii tayari ashaanza kukonea wivu. Kipengele hicho mwanangu. Da, kanishtua sana, maana pale kanikata jicho la kutisha hadi nikaamua nijikatae tu. Huyo hachomoi hata, wewe msikilizie tu. Wakati Kasio amejipumzisha kitandani, anakumbuka ile karatasi, kisha anaamka na kuichukua kwenye mfuko wa suruali aliyokuwa ameitundika ukutani. Sorry Kasio, naitwa Mary. Napenda nikwambie jambo moja Kasio. Kiukweli Umenivutia sana kiasi kwamba napata mateso hasa wakati wa usiku. Kila nifumbacho macho naiona taswira yako ikinijia machoni kwangu. Nimetokea kukupenda sana, naomba ukubali ombi langu la kutaka wewe uwe mpenzi wangu. Tafadhali sana. Kasio anawaza kwa muda wa dakika 5 huku akiwa ameshikilia ile karatasi. Anapumua kidogo kisha anashika simu. Wakati akiperuzi peruzi namba zilizokuwa kwenye simu, mara simu yake iliita. Anaitazama, anakuta ni simu ya Angeles. Anakohoa kidogo kuweka koo lake vizuri, kisha anaipokea simu ile. Hello Angeles, hello Kasio, hujambo? Niko salama kabisa, hofu kubwa ipo kwako. Hata mimi niko salama pia. Vizuri kama uko salama, niambie Angeles. Na usemi basi, nimepiga ili nikutakia usiku mwema tu. Kasio anacheka kidogo baada ya kusikia vile. Oh, ni jambo jema kabisa. Nashukuru sana Angeles kwa kunitakia usiku mwema. Pia ulale salama, nikutakie njozi njema mpendwa. Lakini pia vipi kuhusu jibu ulilosema unalifikiria? Kwani umefikiria mpaka wapi? Angeles anakaa kimya kama dakika moja baada ya kuulizwa kuhusu jibu. Kasio, bado nafikiria, naomba hilo tutalizungumzia kesho. Sitaki kukurupuka kutoa jibu, nahitaji muda ili niweze kukupatia jibu sahihi. Sawa, lakini tafadhali naomba usiniangushe, nakupenda sana. Nahisi nitakuwa katika wakati mgumu sana endapo utanipa majibu yenye utata. Usijali, kuwa na amani Kasio wangu. Kasio anapata mshangao baada ya kusikia Angeles akitamka Kasio wangu. Kidogo anapata nafuu mithili ya mgonjwa aliyekuwa akiteseka na homa kali. Alitabasamu kwani alijua kila kitu kitakuwa sawa. Muda ule alijipa imani. Sawa Angeles, nakuamini sana, hivyo sina wasiwasi. Asante kwa kuniamini. Usiku mwema, tulale, nimechoka mno sana leo. Angeles anakata simu baada ya mazungumzo kati yake na Kasio. Ikawa asubuhi, ikawa siku nyingine. Kasio, vipi? Unaonekana kuwa na furaha au jana ile barua ilikuwa na vitu vizuri? Tuambizane basi mwanangu. Wala hata sio barua ile. Sema jana nilipata matumaini kuhusu Angeles. Yule mtoto sio muda anakaa katika himaya yangu. Kasio anacheka baada ya kumweleza vile Amoni. Amoni naye anaungana kucheka na Kasio, hali ambayo ilipelekea wanachuo wenzao waliokuwa karibu nao kuwashangaa na kujiuliza wanacheka nini. Oi, ushaharibu hali ya hewa. Cheki macho ya hao yanatutazama sisi tu. Achana nao, hao kwanza wambea tu, hawana lolote. Kwanza cheki yule dem anajikuta mzuri sana kiasi kwamba analinga kinyama sana. Umejuaje kama analinga au tayari ushamtupia swaga nini? Ah, wapi, hana vigezo vya kunifanya nimtongoze. Taipu zangu sio hizo mzee. Taipu zangu ni kama Angeles. Wanacheka tena kwa sauti kubwa. Embu tuachane na hizo mambo. Vipi ile barua ina ujumbe gani? Da, mwanangu, ile barua katuma dada mmoja hivi eti ananitaka, kanizimikia, hivyo anapenda niwe bwana yake. Anaitwa nani huyo dada? Ni yule yule aliyekuletea au koadi nini? Sio yule, mdada mwenyewe anaitwa Mary. Oh, kale ka Mary ambako kanajifanya katoto ka Mungu ndo kanakutaka. Aise, mimi nikajua kale akawazage mambo hayo. Kwa hiyo vipi sasa, utakajibu nini au unaungana nako? Sema kazuri kana mwili fulani hivi, ila kale ukiwa nako basi jiandae kuokoka, sio muda nitakuona ukiimba kwaya. Ah, wapi, haiwezi tokea hiyo kijana. Sijaona mwanamke mwingine katika chuo hiki wa kunifanya niteseke zaidi ya mwanadada Angeles. Yule kaniteka kiasi kwamba inafikia muda kichwa kizima kinajaa yeye tu. Huyu atajua mwenyewe, kwanza simjibu wala nini, atajiongeza tu akiona ukimya umezidi. Sema Angeles mzuri sana, yule anakufaa Kasio. Hakikisha jua la leo halizami yule mtoto uwe ushamtia katika himaya yako. Wakati wakiendelea kuzungumza, mara SMS inaingia kwenye simu ya Kasio. Na kuona Kasio wangu, fanya basi jioni tukutane pasiku ile. Kasio anaonesha kutabasamu baada ya kusoma SMS ile. Amoni naye anaungana naye kuisoma, wote wanajikuta wakitabasamu. Kasio anaangaza huku na kule, mwisho anakutanisha macho na Angeles kisha anampatia ishara ya kukubaliana naye. Jioni Kasio hakufanya makosa, Mapema alifika sehemu ile. Hazikupita hata dakika 5, Angeles naye alifika eneo lile. Wakati ule uso wa Angeles ulikuwa umejaa tabasamu la kufa mtu, macho yake yalionyesha dhahiri kuna kitu ambacho ni kizuri amekibeba moyoni mwake. Kasio naye hakuchoka kumtazama mwanadada yule aliyeonekana mzuri kuanzia chini hadi juu. Rangi yake iliendana na nguo alizokuwa amezivaa wakati ule. Kasio alizidi kuchanganyikiwa, kwani Angeles alionekana mzuri sana, tena mzuri zaidi ya siku zote. Mwandishi na mtunzi wa simulizi hii ni Kasim Safi na msomaji wako ni Abu Tafawa. Usisahau kusubscribe ndugu mpenzi msikilizaji, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako.